Msiba miongoni mwa wachezaji wa Kagera Sugar, Behewa Sembwana. Naam, ni miongoni mwa matukio ambayo yametia kidogo simanzi kwenye kikosi hiki cha Kagera Sugar, lakini wanaonekana kuwa na utayari pia wa mchezo huu wa leo. Siku chache tu zilizopita ndio ambako wamempoteza mchezaji. Ni robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Muda wote kutoka hivi sasa tutakuwa tukianza shughuli hapa Kaitaba. Ndivyo ambavyo tunaianza hivyo, ni Kagera Sugar dhidi ya Azam FC. Hatua hii ya robo fainali, afe kipa afe beki, lazima apatikane kwenda hatua ya nusu fainali. Mimi ni Hashim Ibwe, niko na James Samuel. Nikusihi tuwe nasi kwa dakika zote 90 za kabumbu hii. Kidogo Joseph Mahundi shinda kukaa kipepea na Selemani Mangoma amepita kwenye njia. Mudathir, pasi nzuri sana, Kangwa Bruce anaiweka nje kutafuta Chirwa, anapishana nao wachezaji wa Azam FC, ukiishia kwa Venance Ludovic. Jaribio la kwanza pengine la hatari zaidi ambalo wamejaribu kulifanya Azam FC, lakini halijawanufaisha kwa namna yoyote.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo ilitengenezwa na Bruce Kangwa. Jeremia Kisubi akaukosa, lakini hata ambaye alifata hakuweza kumalizia vizuri. Mlengo alikuwa ni Chirwa, mpira umeshapita na yeye akaja kujaribu.
25 kwa 25 mbele ya mlinda mlango. 25 zibaki kuwa ni za mshambulizi. Mahundi kwenye njia ya kumtafuta Kangwa Bruce, pasi nje anaitenga kwa Ramadhan Singano, bao la kwanza.
Aliingia vizuri Bruce Kangwa wakati huu, akamtazama alipo Ramadhan Singano, akakunjua shuti lile, lakini likaenda juu, ila nyavu za nje za kuzuia ama kudhibiti mpira hizo ambazo ziliurejesha mpira na ukaonekana kama umekaa kambani hivi wakati Jeremia Kisubi.
Miongoni mwa wapigaji wazuri sana kwenye maeneo yale. Bruce Kangwa fanikiwa kupita uzuri sana, cross ya chini chini kumtafuta Chirwa,
Ni nafasi ya dhahabu unaweza kusema, free header, sehemu nzuri kabisa. Chirwa ameweza kufanikiwa kuwakimbia walinzi. Bruce Amalus Kangwa mpishi ametengeneza vizuri, Chirwa akakutana nao, alikuwa anahamisha tu nguzo, lakini makadirio yamekuwa tofauti. Kama unaiona kom ya upande wa kushoto kati ya Lusajo Mwaikenda pamoja na Bruce Kangwa,
tembea kiatu kwelikweli. Ponga Yoma, Agrey Morris kumtafuta Edward Christopher. Ngayoma nyosha mguu wake mwenyewe Ngayoma. Ngoma na kona ya Kagera Sugar ameanza kona fupi, lazimisha kwenda ndani moja kwa moja, lakini vipimo havikuwa sawa. Wazo zuri
wazo la kona fupi lilionekana.
Donald Ngoma ndani, Ramadhan Singano imeangukia upande wa pili aliko Chola Obrey Chirwa, Joseph Mahundi, Jeremia Kisubi fika kwa wakati.
Aliachia shuti lile, lakini hesabu za Jeremia Kisubi zilikuwa bora. Alikaa eneo sahihi wakati sahihi,
Ngoma kataa Agrey Morris, Mwaita Gereza anapita Mwalianzi anafanikiwa kutoboa. Agrey Morris vimba kwelikweli. Venance kwenda nje, Paul Ngayoma kuatia tu majaribuni.
Amejaribu sana na Paul Ngayoma ni miongoni mwa wajaribu wazuri sana miliki mpira pia wakiwa wamefika alama 43 dhidi ya 57 za Azam FC. Yote ya awali walipigwa 60-40. Ngoma Mudathir Yahya Abbas
Wote kwa pamoja wanajaribu kupiga. Mudathiri pata fursa nje ya 18, mpira ambao udhani kama anaweza akafanya hivi, lakini amekunjuka shuti lile. Kiungo wa timu ya taifa ya Tanzania amekuwa kwenye wakati bora zaidi
tumia reflex za haraka sana kuamka. Ramadhan Singano, Mudathir Yahya Abbas, foul nje kidogo ya 18 wanapata Azam FC. Kitakwimu yuko vizuri sana Agrey, tengeneza mpira moja kwa moja ndani, Jeremia Kisubi anaunasa, na dakika 2 ndo ambazo zimeongezwa. Singano, Ramadhan Chirwa lazimisha, lakini Peter Mwalyanzi anaudhibiti, na tunakamilisha hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza hapa katika uwanja huu wa Kaitaba. Kagera Sugar wako nyumbani hatua ya robo fainali dhidi ya Azam FC, na mpaka zinakamilika dakika hizi 45 za awali, bado hakuna timu ambayo imeweza kuona lango la mpinzani wake, si kwa wenyeji Kagera Sugar wala wageni Azam FC. Kangwa Bruce ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye kipindi hiki cha kwanza. Vivyo hivyo kwa kijana wa timu ya miaka 20 ya Azam FC Lusajo Mwaikenda, mlinda mlango Razak Abalora, kitakwimu akiwa ameugusa mpira mara nyingi zaidi ya Jeremia Kisubi ambaye amefanikiwa kuokoa michomo ya hatari mara tatu langoni mwake. Na hizi ni takwimu za kipindi hiki cha kwanza. Kagera Sugar hawajaona lango, vivyo hivyo kwa Azam FC ambao wapiga mashuti matatu yaliyolenga lango. Kagera hawajapiga hata moja, matatu hayakuweza kulenga lango kwa Azam FC, manne kwa Kagera Sugar, kona ni 2 kwa Kagera, 1 kwa Azam. Wakicheza madhambi mara tatu Kagera Sugar, Azam FC wamecheza mara 9, timu zote mbili zikiotea mara moja. Hakuna kadi ya njano wala nyekundu, lakini umiliki wa mpira ni mzuri zaidi kwa Azam FC, alama 57 dhidi ya 43 za wenyeji wao. Half time, Kagera Sugar bila, Azam FC bila. Bila kwa bila, si kwa mwenyeji wala mgeni wa mchezo huu wa leo, na walionekana kuwa bora zaidi Azam FC kwenye kipindi cha kwanza. Wacha tuone kipindi hiki nani kwa wakati gani anaondoka na matokeo gani katika mchezo huu. Kumbuka kwamba ni vyovyote inavyokuwa, zege hailali. Kwa dakika hizi 45 bila shaka mambo yatakwenda vizuri. Safari ya kipindi cha pili imekwisha anza katika uwanja huu wa Kaitaba. Kagera Sugar dhidi ya Azam FC, bado ngoma ngumu, bila bila. Jitihada zinafanyika sasa kuona namna gani kila timu inaweza kupata. Klaus Wadada lazimisha kwenda cross, Chirwa tulia nao mwenyewe tena kwenye box, fanikiwa kumzunguka Venance Ludovic, wanapata foul tena karibu.
kama ambavyo ilitokea kipindi cha kwanza ndicho ambacho kinakuja kutokea. Kadi ya manjano ya kwanza anapewa Venance Ludovic. Shughuli ya Chirwa ilikuwa ni nzito kwake, akaamua amvute.
Kasi nzuri ni gua kushoto, tuone kama anaweza kunufaika nayo Azam FC. Amewaza chini kwa Mudathir Yahya Abbas, mpira mrefu sana juu,
Mawazo yalikuwa mazuri, ikatengenezwa vizuri kabisa, lakini namna ambavyo muda
naangukia tena kwa Chola Obrey Chirwa. Ramadhan Singano kwa chini na Mwaita Gereza, wote ni maspecialist wa mguu wa kushoto, ishara kazi wenyewe kwa wenyewe.
shughuli ni nzito kweli kweli.
Nasa uzuri Abalora, Jeremia Kisubi,
Kisubi, jaribio la Chirwa ni moja kati ya jaribio ambalo inaonekana kuwa na hatari kwa kiasi fulani, lakini Jeremia Kisubi anazidi kuwaweka salama Kagera Sugar.
Jafet Mwakalai mbele yake Kangwa sio upande ambao Kagera wamekuwa wakiutumia. Ali Ramadhan upande wa pili, Jafet Makalai, Bruce Kangwa.
Ni tafsiri sahihi ya robo fainali Azam Sports Federation ambazo fainali zake zitafanyika kule Ilulu Lindi. Shughuli kweli kweli. Jafet Makalai wenyewe wanamuita Savimbi.
Ngoma lazimisha kuingia ndani, mpira anaocheza Stephen Kinge,
Ng'ang'ania mwili.
fika kwa uhakika Joseph Mahundi, kisha mpira upande wa pili
Kiungo wa pembeni anampisha Ramadhani Singano. Lakini Enoch Ata ana faida zaidi, unaweza kusema hivyo, uwezo mzuri wa kupiga zile set piece.
Jafet Makalai kisha kuwa amejenga kibanda gumu sana kukatiza mpira namna ile mbele ya Bruce Kangwa. Gayoma jaribu kwa Razak Abalora, inapaa juu sentimita kadhaa tu kutoka kwenye mtambaa panya. Nikwambia Paul Ngayoma ameonyesha kwamba kuna ambacho anakitaka kwenye milingoti ile mitatu, na majaribio kama haya yanaendelea kumweka kwenye ramani nzuri.
Na ni lengo kabisa ambalo mwalimu amejaribu kwenda kufanya. Unaangalia kumekuwa na utulivu, lakini hii ni nafasi ambayo Joseph Mahundi unaweza kusema alikosa ule uharaka, na unaona Jeremia Kisubi alikuja akaondosha hatari ile.
Pita nao kwa kasi katikati ya uwanja, mpira mzuri sana mbele. Kasim Hamis na jaribio la kwanza anafanikiwa kunasa mpira. Kasim Hamis, Razak Abalora nyuma kwenye miguu, kadi nyekundu kwa mlinda mlango wa Azam FC Razak Abalora. Ni mara ya pili katika uwanja huu katika kipindi cha karibuni Azam FC na Kagera Sugar tunashuhudia kadi nyekundu. Ilikuwa ni salamu tu atume Kasim Hamis, lakini Azam FC sasa watalazimika kufanya mabadiliko yatakayomweka mlinda mlango ndani.
Mpira wake wa kwanza kabisa anajaribu kwenda, ni clear alifanya makosa. Baada ya kukosea Kasim Hamis akawa anaondoka. Alichokifanya Razak akaenda kwenda kumcheza kwa nje, lakini ni nyuma, ni nje ya box. Ni kosa ambalo amelifanya Razak Abalora.
Afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga sambamba na afisa mtendaji mkuu
Mara ya pili akaja akawa amemgusa, ameenda kukaa katika benchi, nadhani anaambiwa kwamba unatakiwa utoke nje.
sambamba na Yakub ametolewa nje kabisa ya uwanja Razak Abalora, na nafasi yake itakwenda kuchukuliwa na Mwadini Ali.
Mwadini ataenda kuchukua nafasi ya mtu mwingine ambaye Azam watamtoa.
Kucheza wachezaji 10 tu si mchezo. Mwadini Ali ndio ambaye kwenye touchline pale, wakati ambako Ali Ramadhan kiungo wa Kagera naye anakwenda bench, nafasi yake ikichukuliwa na Majid Hamis.
Majid Hamis.
Majid Hamis anaingia kuchukua nafasi ya Ali Ramadhan ambaye anaonekana hata kuchechemea, toka yake si ya heri sana. Chola Obrey Chirwa ndiye ambaye anakwenda kupumzika kwa upande wa Azam FC pia. Mwalimu sasa ameamua kubaki na mshambulizi mmoja Donald Ngoma, akimpunguza Chirwa ili aingie Mwadini Ali ambaye atakwenda kusimama langoni kwa msaada. Mlinda mlango ambaye anaendelea kuwa na wakati mzuri miongoni mwa walinda milango hapa Tanzania, akicheza pia timu ya taifa ya Tanzania kwa nyakati tofauti tofauti. Azam FC ni sehemu ambayo endelea kuwa na ubora wake ule ule, licha ya kwamba chaguo namba moja lilikuwa ni wakati ambako bado milango yote miwili imenuna. Mwaita Gereza dhamana, Mwaita kisha kwenye kichwa cha Stephen Kinge. Mwadini Ali kusa mpira wa kwanza kona. Suleiman Mangoma kataa Bruce Kangwa. Mangoma tena lazimisha kwenda ndani, anaucheza kwa kichwa kwenye touchline.
Stephen Kinge, Mahundi tengeneza kwenye njia ya Donald Dombo Ngoma. Stephen Kinge, Frank Domayo pitisha tena kwa kasi, mpira unafika kwa Bruce Kangwa. Kangwa Bruce anachagua kuingia mwenyewe, tupa nje kidogo. Donald Ngoma, kasi ambayo aliingia nayo Bruce Kangwa, aliingia na moto kweli kweli. Wanapata kona Azam FC,
Ingia kwa kasi na uwezo mzuri akaiseti, ikakutana na Ngoma lakini kudhibiti.
kona nzuri sana ndani, anaiondosha Ahmad Waziri. Kipande kimoja cha mtu hivyo, kienda uende na hesabu kweli kweli, licha kwamba alifanikiwa kuachwa mara mbili na Chirwa. Taratibu sana anaondoka mwendo wa ukwaju. Donald Ngoma weka kwenye njia, salamu zimefika vizuri ndani. Jose kitu na box, kitu na gwede. Jose Mahundi, Joseph ano, kuna nini? Wapi nini? Joseph Mahundi anachomoka mithili ya fataki chini chini. Mpira uliopenyezwa vizuri sana unamkuta kwenye eneo ambalo ni stahiki kabisa kuandika bao.
Alipoenda Joseph Mahundi, yupo mchezaji wa Azam FC ambaye kwa leo hakuwepo kabisa kwenye mipango, Salum Abubakar Sure Boy, ama wenyewe wanamuita Babu Kaju, na kwenda kumuonesha ni kama ana dedicate goli kwake. Joseph Mahundi, kazi nzuri, anakutana na mpira, anamtikisa Selemani Mangoma, anachagua wapi aiweke, na Kisubi alikuja akajitenga, lakini akamwambia safari hii hauwezi. Kwa kasi kubwa akaangalia kabisa ni wapi naenda na kwenda kumpa salamu zake Joseph Mahundi.
Mahundi, Bruce Kangwa zikiongezwa dakika 4 baada ya kukamilika kwa zile 90 za muda wa kawaida. Kadi nyekundu ile Razak Abarola pamoja na mabadiliko kabisa kwa Azam FC ambao wanaongoza. Naam, ni Azam FC katika hatua ya nusu fainali. Azam FC wanapata tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports 2018-19 wakichabanga bao 1-0 Kagera Sugar, kama ilivyokuwa katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu wamefanya hivyo hivyo, na ni kwa mara ya kwanza timu hizi zinakutana katika michuano hii baada ya muda kupita. Azam FC hatimaye wakicheza fainali 2015-16, sasa wamebaki mguu mmoja kwenda hatua ya fainali kwa ujumla. Bila shaka kila timu imekuwa na wakati mzuri ambao umewafanya kushuhudia hatua nzuri mno ya robo fainali. Joseph Mahundi mfungaji wa bao la Azam FC jioni kabisa katika kipindi cha pili. Move ilianza kwa Donald Ngoma, ikapigwa pasi na Stephen King Mpondo iliyomkuta Joseph Mahundi kwenye eneo ambalo hakuna namna zaidi ya kumchana msamba Joseph Jeremia Kisubi, na hatimaye Azam FC wanapata tiketi ya kwenda nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu 2018-19. Ikumbukwe kwamba bingwa tayari amekwisha vuliwa ubingwa, Mtibwa Sugar amekwisha ondoshwa tayari, na wanafainali pia wa msimu uliopita Singida United wakiondoshwa, wenye hawakuweza kupata bao hii leo. Azam FC wakiondoka na bao moja, lakini Kagera waliweza kulenga lango mara mbili, Azam FC wakilenga mara saba na mashuti 6 kwa Kagera hayakuweza kulenga lango 4 kwa Azam FC. Kona mbili wamepata Azam, 5 walipata Kagera, lakini wakashindwa kuzitumia pia, na idadi ya madhambi ambayo wamechezwa na Azam FC ni nusu.
ambacho kimefanywa na Kagera Sugar 7-14, wakiotea mara tatu Kagera. Azam FC wameotea mara moja. Kadi ya njano ni moja kwa kila timu na kadi nyekundu ni moja kwa Azam FC. Mliko mpira ukiwa ni upande wa Azam FC alama 54% dhidi ya alama 46% za Kagera Sugar. Kushukuru sana kwa kuwa nasi moja kwa moja katika matangazo haya robo fainali ya tatu kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi ni Hashim Ibwe, nilikuwa na James Samuel. Kagera Sugar bila, Azam FC 1. Kwaheri.
Dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa Kaitaba na ni Azam FC ambao wameweza kupata nafasi ya kuingia hatua ya nusu fainali na moja kwa moja wanaenda kukutana na Kinondoni Municipal Council ama KMC. Tuna wachezaji wa timu zote mbili kuweza kupata hisia zao baada ya mchezo, tukianza na mwenyeji ambaye Ngwai, pole na mchezo.
Ah, shapoa.
Dakika 90 zilikuwa nzuri kuna wakati kwa upande wenu, lakini matokeo hayajaweza kuwa mazuri kwa upande wenu. Nadhani wapi mlikwama na mkushindwa kupata matokeo?
Ya, tumecheza kweli game vizuri, lakini tumefanya kosa moja wamelitumia wenzetu, kwa sababu Azam ni timu experience, ukifanya kosa huwa wanakuadhibu. Tutakaa tutajipanga, kwa sababu tuna mechi nyingine tunaenda kucheza nao Mwanza, tutarekebisha makosa.
Mtarekebisha makosa, lakini kutolewa katika hatua hii kwa nafasi hii kwenu, nini ni mnaweza mkawa mnajisikia ama funzo ambalo mnaweza mkalipata kuelekea kwa michezo mingine?
Ya, tumejifunza kwa sababu ndo mara ya kwanza sisi tunacheza robo finali, kwa sababu mara nyingi huwa tunatolewa mapema, lakini sasa tumefika robo finali. Okay, next time tunaweza tukafika mbali zaidi.
Poa, na kila la heri kwa michezo inayofuata.
Okay, nashukuru.
Ni Ngwai huyo akiwakilisha upande wa Kagera Sukari, lakini upande wa kushoto ni naye Lusajo Mwaikenda, kijana ambaye amepata fursa na ni mchezo wake wa tatu akianza katika kikosi cha Azam FC. Kwanza hongera na ushindi wa timu kwa ujumla.
Asante sana.
Mnadhani wapi mliweza kuwawin Kagera Sugar na kuweza kupata goli licha ya kwamba mlikuwa pungufu ya mtu mmoja?
Mimi ninahisi ni plani tu za mwalimu kutoka na kipindi cha kwanza tulimaliza tukiwa tumebanwa sana na tuliweza kupata goli. Sasa kipindi cha pili tulivyorudi na red card juu, basi mchezo ni ukawa mgumu tena kwetu. Kwa plani ya mwalimu amebadilisha mfumo, katoa mtu kaingiza golikipa, tumeweza kupata ushindi.
Wewe umepata nafasi ya kuingia katika kikosi cha Azam FC, ni mchezaji ambaye unatoka chini, lakini kuna wachezaji experience kwako, pressure kwako kucheza mchezo wa namna hii wa mtoano ilikuwaje na kuweza kuienda kwa dakika zote?
Pressure sio kubwa, ninacheza na wachezaji wakubwa nikiwa mimi ndio chipukizi. Basi katika hao wote wakubwa huwaga yani ni wanani please kwamba cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi, basi ninaona kopo zaidi yani ya walimu nikiwepo uwanjani.
Pamoja na hayo, wewe unadhani ni kipi ambacho kimeweza kusaidia kupenya kutoka? Unadhani ubora gani ambao umeweza kuwashawishi walimu waamue kuachana na wachezaji wenye uzoefu mkubwa na kuamua kukutumia zaidi wewe?
Mimi sana sana ninachokiona ni uvumilivu, nidhamu na kujituma kwangu.
Okay, hongera kwa ushindi, lakini hongera pia kwa kuweza kuisaidia timu yako kufika nusu fainali.
Asante sana.